Hebu angalia hapo unasoma nini? Yeah? What is mind? Mind. Sasa sijui mnavyosemaga usini mind unamaanisha nini? Lakini sidhani kama ndio maana halisi ndio naye. What is mind? Sijui Mwalimu Tumaini atanikumbusha. Niliwahi kufundisha somo linalofanana na hili. Sijui kama ilikuwa ni joint mass au ilikuwa ni graduation pale Mkuu. Kuna mtu anakumbuka hilo somo? Na nilifundisha, nina series 4 kama sio 5 zinazozungumzia mind. Kwenye sasa ile ya kwanza tulioanza nayo siku ile ilikuwa ni the greatest mind. Alafu leo ya pili ya ile ya kwanza, ya pili inayofuata inaitwa transformed mind. Wafilipi sura ya 2 fungu la 5. Nasemaje? Hii ni Bible study, lakini kama utaandika itakusaidia. Kuna vitu vya msingi sana hapa ndani. Yaani sio tu katika maisha haya, vitakusaidia huko mbele ya safari. Haya, twende kwa pamoja. Aliyefika asome ili tuokoe muda.
Philippians verse 2, 4, I mean 5.
Yes.
Have this mind among yourselves, which is yours in Christ Jesus.
Kiswahili.
Sema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
So ninaposema mind, Kiswahili kinatutafsiria vizuri nia. Kwa sababu hata ninyi mko hapa kwa sababu kilichosababisha muwe hapa ni nia. Sasa Kiingereza kinapozungumza mind, Kiswahili kinasema nia. Ukitaka kunipata vizuri, utamsikia mtu anasema nimenuia kusoma mpaka chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. That is what is called mind. Nimenuia kuwa nitakuwa daktari. Sasa unapokuja katika hali ya kiroho, anasema uwe na nia hii hii ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. So what we have, we have to find the mind which was in Christ. Yesu ni yule yule wa jana, ni wa leo na ni wa kesho. Kwa hiyo habadiliki. Kwa hiyo nia yake ilikuwa ni ile iliyomleta hapa. Nia yake bado ni hiyo hiyo ya kukuokoa wewe, na hata future bado atahitaji uishi katika hali anayohitaji. Hiyo ndio nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Hiyo nia tunaipata katika Warumi, na hapa katika Wafilipi anasema tuwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya nani? Kwa hiyo kumbe mind ni nia. Sasa nataka tuanze hivi. Nilianza na somo ambalo lilikuwa linasema the greatest mind. Na what is the greatest mind? Hatuwezi kumpata mtu yeyote katika dunia hii ambaye tunaweza tukamfanya role model kwa ajili yetu isipokuwa Yesu Kristo. Hao wengine watafuata. Hata nikikwambia unitajie among the greatest people in Africa you ever know, unaweza ukasema kwamba kulikuwa kuna watu kama kina Kwame Nkrumah. Hao watu wote walikuwa wanatembea wakiwa na mind, na hizo mind zilikuwa kwa ajili ya kuleta ukombozi kwa watu wao na kwa bara la Afrika. Lakini the greatest mind ya kwanza tunaipata kwa Yesu Kristo. Na ndio maana nasema ili tuweze kufika lazima uwe na nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo huwezi ukapata the great mind kwa kwenda kuiga kwa mwanafunzi mwenzako au mwalimu wako anachofanya ana impart knowledge ndani yako, lakini hauwezi ukamfanya yeye kuwa role model. Unayepaswa kumfanya kuwa role model kwa ajili ya maisha yako ni Yesu Kristo pekee, na hiyo ndio the greatest mind. Na ndio maana Biblia inasema tusitafute kwingine kokote Bali tutafute kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa what is mind? Mungu anachohitaji kwako ili uweze kupata nia ya Yesu, ili uweze kufanya kama alivyofanya Yesu, ili uweze kutembea maisha yanayokubali, namba moja, lazima ufanye mind replacement. Nimesema nini? Sio improvement. Yaani unang'oa mawazo yaliyoko ndani yako. Bila hivyo hauwezi ukatoboa. Yaani usipong'oa mawazo yako utamwaza boyfriend wako na girlfriend wako. Utaimprove kidogo, utakuja kanisani, utahubiriwa hapa, utaachaacha, kesho utatafuta tena mwingine. Kwa sababu wewe unafanya mind improvement. Kinachotakiwa ni mind replacement. Na hiyo sasa inatupeleka kwenye transformation. We need a transformed life. Sasa mimi katika siku ya leo ninatamani sasa utakapotoka hapa leo katika hii joint mass, usahau vingine vyote, lakini useme nimepata mind transformation kutoka kwenye unachokifikiria sasa, kutoka kwenye tabia ulio nayo sasa, unakwenda kufanya replacement kwa nyingine, sio improvement, kwa sababu improvement ni ukarabati tu, lakini unafanya mind replacement. Kwa hiyo tunapozungumzia transformed mind, ambayo ndio mada yangu siku ya leo, kama kuna title unataka kuiandika, andika transformed nini? Transformed mind. Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, na kwa hakika anasema ni kitabu cha pekee kilichofunuliwa kwetu kinachotufundisha namna ya kupata uzoefu wa akili iliyobadilishwa. Unaposema transformed mind ni akili iliyobadilishwa. Piga picha mzazi wako ambaye anakulipia karo, anakununulia mavazi, anahitaji kuona badiliko fulani katika maisha yako. Alafu kesho na kesho kutwa unakwenda kwake ukiwa hopeless. Unakwenda kwake umebeba mtoto ambaye tayari labda umepata ujauzito bila kuutazamia. Maana yake ni kwamba ikiwa utatembea bila nia, hauwezi ukafanikiwa. Kuna kitu nitakuambia hapa ambacho kitakusaidia. Wangapi wanasoma? Mimi sijasoma physics wala sijasoma science, nimesoma art. Lakini wanaosoma science hapa ni wangapi? Haleluya, mko wengi wa kutosha. Kuna kitu kinaitwa thermometer, wangapi wanakijua? Kuna kitu kinaitwa thermostat. Hicho mnakijua? Sasa kimoja kinapima na kingine kina control. Si niko sawa? Sasa hicho wengi tuko kama thermometers, ila hatuko kama thermostat. Ambaye yuko tayari kubadilishwa akawa transformed, yeye ataingia kuwa thermostat na hawezi kuwa thermometer. Nitaeleza kwa nini. Na hii ndio anayosema kwamba mtu aliyebadilishwa ni yule ambaye anashikamana na kitabu cha Biblia ambacho kitampatia amani moyoni. The greatest mind. Hii ilikuwa nia ya Kristo, nia iliyokuwa imesalimishwa kwa Mungu 100%. Kwa hiyo namba moja, ukitaka kupata transformed mind lazima umwangalie Yesu Kristo. Alikuwa yuko mbinguni, mwanadamu akaumia, akaangamia dhambini, alafu Yesu Kristo akaweka nia kwamba kwa vyovyote vile lazima nishuke duniani, alafu niachane na mambo yote ya mbinguni. Nikifika hapo duniani ili niweze kumwokoa mwanadamu, inanipasa niishi 100% ya maisha kama ya mwanadamu. Semeni amina. Maana yake ni nini? Aliamua kuviacha vyote. Wewe sasa hivi uko hapa shuleni, lazima uweke nia. Ni kweli mimi nina haki ya kuwa na mpenzi, ni kweli nina haki ya kuwa na boyfriend, nina haki ya kufanya jambo hili, japokuwa hiyo haki ni ya kidunia. Unasema una haki ya kufanya 1, 2, 3, lakini kwa kuwa nina nia, Na wakati wake haujafika, ngoja hivi vingine niviache mpaka wakati wake, alafu sasa niende nikafanye kile ambacho nimetumwa shuleni. Kwa hiyo sasa hivi sitaki habari ya mahusiano ya kimapenzi, sitaki habari ya mahusiano yatakayonisababisha nishindwe kunia kile nilichokusudia. Hivi naviweka pembeni kwa sababu muda wake upo. Yesu akasema nauacha uungu nashuka na kuwa mwanadamu ili niyapitie maisha ya mateso kwa muda, nimuokoe mwanadamu, then nitarudi katika uungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishakuwa na transformed mind, hautakuwa unasema mimi lazima niajiriwe, lakini unasoma ukiwa na lengo la kuja kuishi maisha ambayo wengine hawawezi. Mtu ambaye yuko na transformed mind, yeye anabadilisha mazingira, sio mazingira yanayombadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukianza kucheza hapa mwanzoni, ukaanza kuchezea mwili, ukaanza kuwa mwongo, ukaanza kufanya mambo ambayo unapoteza dira na akili yako inakuwa kama thermometer. Thermometer kazi yake inapima tu hali ya room na inakubaliana na hiyo hali, lakini thermostat inakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ifike mahali usikubaliane kwamba kwa sababu sina hela, rafiki yako anakuambia njia rahisi, nina boyfriend wangu huwa anatoa hela, basi nipe namba zako akuingizie hela. Then nikishaingiziwa hela inakuwaje? Wewe ina maana sasa kwa sababu ya ugumu wa mazingira, thermometer yako imesoma hayo mazingira na imekubali kuendeshwa na hayo mazingira, lakini thermostat ina control mazingira kwa jinsi inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa utakuwa mrahisi sana kiasi cha kukubali kupewa pesa au kukubali kuingia kwenye mahusiano wakati si wakati wa kuingia kwenye mahusiano, wewe ni thermometer. Lakini ikiwa utafika mahali mtu akakwambia nataka kuwa na relationship na wewe wakati unaona si wakati wa relationship, angalau hata ufike chuo kikuu sasa, mwaka wa pili wa tatu chuo kikuu, unaweza ukaanza kuingia kwenye relationship, lakini relationship ya Kikristo sio ile ya kufanya dating, ni ile ya kufanya courtship. Kwa sababu kuna tofauti kati ya dating na courtship. Courtship ni pale ambapo unakubali wewe ni mchumba wangu, hutanigusa mpaka siku ya harusi. Lakini dating ni pale unapomkubali alafu mnaanza kujaribiana huko, mnafanya test na vitu vingine, mambo yanawaharibikia. Naongea na ninyi kama watoto ili muweze kunielewa vizuri, lakini pia naongea na ninyi kama marafiki. Kwa hiyo ukikubali kuwa thermometer, wewe kila kitakachokuja kinapita na wewe. Mafuriko yatakapokuja yanapita na wewe, kwa sababu wewe kazi yako ni kuangalia tu joto, alafu inagomea pale pale, inasema sasa iko hapa. Lakini hii nyingine inasema okay, kama joto limepanda namna hii turudishe iwe hivi, kama hali inatakiwa kuwa hivi tuifanye hivi. Kwa hiyo ina control hali kuliko wewe ambaye unakuwa controlled na mazingira. Upo tu hapo, sawa, limefika joto, limefika hapa, tunafanya nini sasa hata tulishushe? Wewe umebakia hapo hapo, thermometer unameza kila kitu. Hii sasa ndio iliyokuwa nia ya Yesu Kristo. Yeye alinuia, pamoja na kwamba mimi ni Mungu, ninakubali sasa kujitesa niwe mwanadamu ili nishuke nimwokoe mwanadamu. Wewe umesema pamoja na maisha ya nyumbani kuwa magumu, pamoja na mzazi hana pesa, ngoja ni concentrate kwenye masomo ili baadaye nije niwaokoe wazazi wangu huko mbele, kwa sababu nitakuwa nimeshapata kitu kilichobadilisha mazingira, akili yangu. Kwa hiyo lazima uwe na nia hiyo. Hiyo ndio tunayoisema mind. Kutoka mbinguni Yesu alinuia kuja duniani ili kuishi maisha ya ubinadamu kwa 100% wakati akidumisha uungu wake kwa 100%. Kwamba wewe kuwepo hapa bila boyfriend, bila girlfriend, sio kwamba utaathirika kwamba uko mbele ushindwe kuja kuolewa au kuoa. Unaweka huu ni wakati. Hata mhubiri alisema kuna kila majira na wakati wake. Huu ni wakati wa kufanya hivi, huu ni wakati wa kufanya hivi. Nazungumza hivi kwa sababu katika dunia ya sasa swala la mahusiano ndio limekuwa kipaumbele kwa marika yote. Sasa kwa nini teknolojia imekuja juu, mashauri yamekuja juu? Sasa wewe usipojua kucontrol your behavior, utakuwa controlled. Hicho ndicho Mungu asichohitaji kifanyike kwako. Lakini Pamoja na yote alikusudia moyoni, kunia moyoni. Mimi nataka unionyeshe kusudi lako, kwa sababu mmetoka mbali kote huko, mmekuja kusoma. Wengine mmetoka kwa wazazi wenu walioko karibu, wengine mmetoka mikoani mmekuja, alafu wazazi wanajua kabisa ulivyoondoka mzazi wako alikupa maonyo fulani, umekuja hapa. Inabidi sasa ili uweze kuwa salama, usibebe nia ya mtu mwingine, beba nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakayo kucontrol. Kwa hiyo ili kwamba thermostat yako iweze kufanya kazi vizuri, lazima uchanganye nia ya Yesu Kristo na nia yako. Alafu nia ya Yesu Kristo inakuwa ni kitu ndani ya hiyo thermostat, ni material ndani ya hiyo thermostat ambayo inakucontrol. Nenda kaibe, Mungu amekataa. Unasikiliza hiyo sauti ya Roho Mtakatifu. Nenda kafanya hivi, Mungu amekataa. Unasikiliza hiyo sauti. Alikusudia moyoni kuwa atakapokuwa duniani kama mwanadamu hatatumia kabisa uwezo wake wa kiungu, bali atamtegemea Mungu kwa 100%. Total surrender ndio itakayokusaidia wewe kuyaishi maisha yenye kuonyesha transformation. Kwa hiyo ukishajisalimisha kwa Yesu, sisi tutakwambia tu. Utasikia tunasema binti fulani, yule binti ni mcha Mungu, kijana fulani yule ni mcha Mungu. Lakini utakuta jina linatajwa mahali kila mtu anaweka mikono kichwani. Kwa sababu gani? Kile kilichoko ndani ya nia yako ndicho ambacho kinakutransform, alafu sisi watazamaji tunaona mabadiliko. Kwa hiyo huna haja ya kuuliza, tutakwambia tu wewe uko hivi, na tukiona tunashindwa kukuambia tutaanza kunongonezana, tunakunyoshea vidole alafu hujui. Kwa hiyo lazima ukubali kutoka katika hilo ambalo tunalisema. Utakapotambua hili, mwanangu unayenisikiliza, utatambua kuishi maisha yaliyobadilishwa. Utakuwa na transformed mind then transformed life. Ni nini kinachotokea wakati akili ya mtu inapobadilishwa? Hebu tuangalie mojawapo ya our African heroes. Mfano hapa nikikwambia, hebu niambie ni nani, mtu mmoja anyoshe mkono. Ni nani katika African heroes tunaowafahamu au waliokwisha kupita au? Ni nani ambaye hata waliopo sasa hivi ukiambiwa unatamani fulani au unatamani fulani awe mfano wako, wewe mfano wa fulani, ni nani unaweza ukanichagulia? Hebu nichagulie mmoja. Nelson Mandela. Hivi kwa nini? Yaani Nelson Mandela ana vitu viwili. Namba moja, nadhani niliandika Kwame Nkrumah, alafu namba mbili, kama ulikuwa na mimi, Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, si unaona hii hapa, Nelson Mandela. Why? He never gives up. Hakuwahi kusema mimi nitazidiwa. Alikubali kwenda gerezani, alafu namba mbili, alivyotoka gerezani akawa rais wa nchi. Ashumu wale maadui zake, angelipiza kisasi, lakini aliamua kuacha yote. Yani kwa lugha rahisi, kama Nelson Mandela angeamua kulipiza kisasi, Afrika Kusini ingekuwa ni balaa kubwa ya kumwagwa tena damu, kwa sababu alikuwa analipiza kisasi. Kwa hiyo Nelson Mandela anaweza akawa mmojawapo. Lakini mimi nilivyokuwa natafuta tafuta, nimekutana na jina moja. Huyu anaitwa Dr. J.E.K. Aggrey, ni Mghana. Katika wote mimi nimeamua kumchukua huyu. Huyu ni mchungaji wa Methodist, alikuwa, kwa sababu alishafariki. Alikuwa ni mwalimu na alikuwa educator. Alikuwa mwandishi wa vitabu. Alizaliwa mwaka 1875 mpaka 1927. Amenipa vitu ambavyo nimeona nije ni share na wewe ambaye unajua wewe ni msomi hapo ulikofikia. Kwa hiyo lazima uwaze kisomi. Usipokuwa na transformed mind, tutakuona unafika form 4 alafu tunakuona huko uraiani, alafu hopeless. Bora tukuone uraiani kuna unachokifanya, lakini tutakuta uraiani alafu ni hopeless. Lakini hata ufike form 4 ukiwa tayari umeshakuwa na transformed mind, tutakuona unafanya kitu ambacho kitatujulisha kwamba huyu binti au huyu kijana kwa kweli alienda shuleni, lakini akili yake ilikuwa iko sawa.
Unawaza, unaweza ukaamua ufuge kuku, unaweza ukaamua ulime, unaweza ukaamua ufanye hivi, kwa sababu kimsingi sasa hivi hatusomi ili tuajiriwe, tunasoma ili tuweze kupata akili iliyobadilishwa. Tutakapotoka huko tuje tufanye changes katika society. Sasa wewe unatoka shuleni alafu unarudi kwenye society, unafanya mambo ambayo hayafanani na yale yanayofanywa ndani ya society. Wewe unafanya mabaya kuliko hata ya wale ambao ni illiterate, ambao wako huko, ambao hawajui chochote. Kwa hiyo namba moja, lazima ubadilishe mazingira. Sasa Dr. J.E.K. Aggrey ni Mghana. Yeye alisema mtu anapokuwa na akili kuliko wengine tunajifunza kwa maneno yake. Mtu mwenye akili yoyote anapokuwa anasimama, hata kama ni hapa hivi, lazima utamsikiliza kwa sababu kwenye maneno yake kunatoka vitu vya akili. Semeni amina. Yaani wewe unapokuja kusimama, na ndio maana hata unaweza ukaona unaanza kupata matabaka ya viongozi. Mfano huyu binti aliyekuwa yuko hapa ni kiongozi kama jinsi tunavyomwona, ndio maana hata mmekubali akawa kiongozi kwa ngazi hiyo. Ni nini kilichosababisha? Ni kwa sababu katika kuongea zile utterance anazozitoa zinafika mahali wanasema huyu anaweza kutuongoza. Akili yako tunaipima kwenye maneno. Namba mbili, maadili yako tunayapima katika maisha yako, kwa sababu unaweza ukaja hapa ukaanza kusema jamani msiibe, alafu kesho tunaukuta unaiba. Ina maana maneno yako yamekuwa mema kwetu, lakini umeshindwa kuapply katika maisha. Kwa hiyo vyote viwili lazima uwe navyo kama mwanafunzi wa Yesu unayefuata nia ya Yesu. Namba moja, lazima uwe na akili ili unapoongea watu wakukubali maneno yako, lakini pia maadili yako yakae vizuri. Huyu aliyesema hivi ni Aggrey. Natoa quotation za huyu Aggrey, ndio maana nimempenda sana. Quotation yake ya pili, alikuwa ni mcheshi pia, na nataka niwaambie lazima mjifunze kuwa wacheshi. Anasema laughing is the way to go through life. It is a positive side of Christ's law of non-resistance. Kucheka ni njia mojawapo ambayo inatuwezesha kuwa na maisha. Na anaendelea kusema it is positive side of Christ's law, ni sheria ya Yesu Kristo ambayo ukishakuwa mcheshi, hata yeye mwenyewe alikuwa mcheshi. Ukishakuwa mcheshi watu watakupenda. Watu wakishakupenda unaweza ukazuia resistance bila hata kutumia shuruti, kwa sababu watakupenda. Hiyo ni namba moja. Aliendelea kusema by education, anasema elimu. Sasa ninyi si mko shuleni? By education I don't mean simply learning, but I mean the training of the mind. Ninapokwenda shuleni simaanishi kwamba naenda kujifunza, bali naenda kuelimisha akili, nia, in moral, katika maadili, and in hand, and it is this that make a person social efficient. Kwa hiyo unapo train, ukiona mtu ameenda shuleni kujifunza, huyo atatoka hana kitu. Lakini ukiona huyo ambaye ameenda kuitrain akili yake, kutrain nia yake, huyo atatoka akiwa na kitu, na ndio maana anapokuja kusimama katika jamii anakuwa social efficient, anakuwa na manufaa katika jamii. 3 H's, the head, the hand and the heart, holistic education. Kwa hiyo anapozungumzia habari ya mkono, kile unachokifanya kinafanikiwa. Lakini anapozungumzia habari ya kichwa, kile unachokifikiri kinakuja kwenye utekelezaji. Lakini anapozungumzia habari ya moyo, kinakubalika ndani ya moyo wako. Hapo unakuwa umepata kitu kinachoitwa holistic education. Kila mtu anahitaji elimu. Huyo huyo alikuwa anasema njia ya pekee ya kuwa huru ni kupata elimu. Huwezi kufanikiwa kama hujazingatia elimu. Utaishi kuwa nusu mtumwa au half slave. Kwa hiyo pamoja na kwamba mnakuja shuleni kujifunza, mimi nachukua nafasi ya kuwaweka sawa. Huwezi ukafanikiwa kama hautamshirikisha Yesu Kristo katika elimu ulionayo. Na ukimshirikisha Yesu Kristo katika elimu ulionayo, tutaiona tabia yako ikiwa ni njema. Kwa hiyo ninataka ukitoka hapo uwe transformed. Otherwise you are half slave. Aliendelea kusema kwa habari ya wasichana, if you educate the man, you educate individual. But if you educate the woman, you educate the family. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana wamama wana play part sana. Ukikuta mama mwenye tabia mbaya, familia yake yote ni mbaya. Hata kama baba ana tabia mbaya au nzuri, mama akisha mess up, hapo hakuna kitu. Na ninyi mabinti mlioko hapa ni mama wa kesho. Kwa hiyo kama sasa hivi una mess up na maisha yako, hata watoto wako wata mess up, kwa sababu element ni zile zile. Umeshatengeneza tabia ambayo hata watoto wako wa kike watai adapt. Kwa hiyo unachopaswa, hebu elimisha akili yako, ibadilishe akili yako sasa, kwamba kuanzia sasa hivi yule boyfriend anamwambia bye bye ese. Ngoja nianze kutrain mwili kuvumilia mpaka wakati utakapofika. After all, mahusiano yanayoanza shuleni mara nyingi tumesolve kesi za ndoa. Walioanza shuleni hata wakaja kuoana wanaishia kuzaa watoto wawili, wanaachana kwa sababu wamezoeana mno, na mwisho wa siku huyu mwanaume, na wanaume ndio wanaleta shida, anaona mwingine alafu anachukua. Mimi nataka nikwambie, mahusiano yanayoanzia hapa darasani, hapa shuleni, yanayodumu ni machache. Mpaka hapa nilikofikia katika uchungaji nilionao, nimesha solve kesi za ndoa 4 za walioanzia mapenzi shuleni, na katika hao nimeokoa tu moja, 3 wameshapeana talaka. Kwa sababu si wote mko sawa. Alafu wewe binti, kumbuka wewe una life span. Ukifikisha miaka 45 ya maisha yako unaingia kwenye menopause. Ukishaingia kwenye menopause hautamhitaji tena mwanaume. Na ndio wale wabibi unawasikia ikishafika miaka hiyo, basi nileteeni wajukuu wangu. Anahama kwenye nyumba ya mume wake, anamwacha babu peke yake huko. Anapohama anachukua watoto anaenda kuishi kwenye nyumba ya mbuzi na wajukuu. Ndio maana utakuta ukijaribu kuangalia setting ya African tradition, utakuta wababa wengi wakishafikia umri wa miaka 60, 70 wanaishi peke yao kwenye nyumba zao, na wakina mama wanaishi peke yao. Wamefika kwenye menopause, wanasumbuliwa. Kwa hiyo hapo utaanza kumsikia mtu anasema inabidi nitafute mke wa pili. Ukishatafuta mke wa pili umeshapoteza. Kwa hiyo lazima age factor iangaliwe na muda unapoanza jambo hilo. Aliweza kabisa kuchanganya taaluma yake na hali yake ya kiroho, alafu vikakaa sawa. Anaendelea kusema, if we allowed the Lord to transform our mind, to change our mind, we shall not be conformist. Sasa hapa naenda kumalizia hotuba yangu katika siku ya leo. Ukishakubali Mungu akutawale, hauwezi ukawa conformist. Conformist ni mtu anayekubali kila kitu. Sasa una hela tufanyeje? Kuna jamaa anataka kununulia chips hapa, twende. Eti kisa ni njaa. Unanunulia chips iweje? Tufanyeje? Bwana, kuna mtu anataka kufanya moja mbili, twende. Unakuwa ni mtu wa kukubali kila kitu, kila kitu, kila kitu. Nilikwisha kusema we shall be non-conformist who wherever we go we will change these things around us. Yaani lazima ukubali wewe unapokutana na mazingira, mazingira yasikubadilishe, bali wewe uyabadilishe mazingira. Kama mnanielewa, mpunga mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndo nachokihitaji, kwamba ni njaa, nenda sehemu husika, badilisha mazingira, chukua simu, piga nyumbani, waambie wazazi, hapa mambo yako hivi, sitaki kukubaliana na haya mazingira ili nipokee pesa ambayo itakuja kunidhuru. Kwa hiyo sikubaliani na mazingira. Unapozini tu, unachofanya simply unahamisha concentration yote ya akili darasani, alafu unakwenda kumweka mpenzi wako. Zamani hizo kulikuwa kuna simu, siku hizi kuna simu. Basi anakupa picha, akishakupa picha unaweka chini ya mto, unalala usiku, unaitoa, unaiangalia, afu unairudisha chini ya mto. Unachukua tena picha unaiangalia, yaani uko kwenye mabweni huko. Tena ukiwa huna girlfriend au boyfriend unaonekana ni mshamba. Kwa hiyo lazima ukitoka huko uende ukapambane na wewe uje na picha umeweka wapi? Sasa na mimi safarini naye. Alikadhalika mabinti wanavyopiga ni na mtu wangu. Sasa na mtu wangu na mtu wangu na mtu wangu na mtu wangu. Huyo mtu wako anakusababisha sasa mwalimu humsikii. Tayari umeshakuwa affected mentally. Kwa hiyo darasani umeshapoteza. Unapopoteza darasani ukipata ujauzito umeshaharibu mwili wako physically.
Mambo yako yameshakwisha kabisa. Kwa hiyo ndio maana wanasema hizi rules zote zinatakiwa ziende. Kwa hiyo unapaswa ubadilike. Sasa nisikilize, transformation namba moja inaanza kwenye mtu mwenyewe. It is personal. Huwezi ukaleta transformation outward. Transformation inaanza inward alafu inatoka outward. Kwa hiyo huwezi ukaanza kusema mimi ninataka nibadilishe shule hii, mimi nataka nibadilishe hili kanisa. Anza kubadilika wewe, then unavyobadilika wewe within, watu wakishaanza kuona matokeo ya kubadilika wewe, hiyo tabia yako itawabadilisha wao. Kwa hiyo anza na badiliko la ndani wewe mwenyewe. Alafu hiyo nimezungumzia personal pamoja na internal. Namba moja, personal, badiliko ni la kwako. Alafu mbili, linatoka ndani yako. Unakumbuka issue ya the Mount of Configuration, pale ambapo Yesu alibadilika sura. Sio kwamba nuru ilitoka nje ikaingia ndani ya Yesu, hapana. Nuru, mng'ao ulitoka ndani ya Yesu alafu uka spread out. Kwa hiyo lazima wewe uanze badiliko, then ndio unaweza ukaichange jamii. Sasa wewe kama unafanya mambo ambayo hayakubaliani na neno la Mungu, huwezi ukabadilisha mtu mwingine. Lakini wewe ukifanya mambo ambayo yanakubaliana na Mungu, unakwenda kubadilisha kwingine. Hiyo ni namba mbili. Lazima tuone complete change kutoka kuwa caterpillar tunakuona unakuwa butterfly. Lazima iwe passive. Alafu na mwisho lazima Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Alafu hii it is continuous. Hii yote hii ndiyo kupa hapa. Kasome kitabu cha Warumi sura ya 12. Kitabu cha Warumi sura ya 12. Nimewapa Wafilipi 2:5 na Warumi sura ya 12. Warumi, kitabu cha Warumi kimeandikwa na Paulo. Sasa Warumi sura ya kwanza mpaka sura ya 12, sura ya 11 inazungumzia theological application. Alafu sura ya 12 na kuendelea practical application. Kwa hiyo anawafundisha kwanza neno la Mungu, alafu sasa ukija kuendelea hapa mbele wanaanza kuyafanyia kazi yale ambayo walikuwa wamefundishwa. Na ndio maana unaposoma Warumi kwa muda wako utaenda kusoma, anasema lazima tuwe na badiliko personal. Mbili, anasema hiyo hiyo sura yote ya Warumi. Mbili, anasema tuwe na badiliko internal. Tatu, anasema tuwe na complete change. Nne, anasema tuwe passive. Tano, kazi ya Roho Mtakatifu ifanye kazi. Na sita, mambo yote yakae. When your mind is transformed, you choose differently because you will do in accord with God's will. Hautafanya compromise, hautakuwa conformed, utakuwa non-conformed. Then the first one is to surrender your life to Jesus. Hallelujah. Hiki nilichowasomea hapa kinapatikana kwenye kitabu cha Rumi chapter 12. Nimekuambia chapter 1 mpaka 11 it is theological application. Chapter 12 up to the end of the book it is practical application. So ikiwa umenielewa mpaka hapa nilikofika, basi ninatamani kuona ukifanya practical, then I'll see changes in you.
Romans 12, verse 1 to 5.
Yes.
I appeal to you, therefore, brothers,
I appeal, nawaomba wanafunzi mlioko hapa,
by the mercy of God,
kwa rehema za Mungu,
to present your bodies as a living sacrifice,
present your bodies as the living sacrifice to God. Yaani ukiamua huo mwili kuupeleka sadaka kwa Mungu,
holy and acceptable to God, which is your spiritual worship.
holy, holy and acceptable to God. That is the what worship, spiritual worship.
Yes.
Yeah.
Do not be conformed to this world, but be the transformed by the renewal of your mind.
When your mind is transformed, you think differently. Ubongo wako ukishachenjiwa tu, utaanza kuwaza tofauti na sasa. Because your thoughts about yourself and others are biblical, sound and balanced. Ndio hiyo Warumi Verse ya 3 na ya 8. Lakini when your mind is transformed, you live differently. Utaishi maisha tofauti because your behavior is characterized by love. Verse 9, verse 15. When your mind is transformed, you live a sweet spirit because your attitude is characterized by humility. Unaenda verse 16 mpaka 21. Na hapo tunamalizia kwa summary ya Mama White, anasema we cannot be true Christian if we have not the mind of Christ. We cannot be his disciples if we cannot have the mind of Christ. We cannot enter the kingdom if we cannot have the mind of Christ. We cannot be successful, shikilia hiyo hapo, if we cannot have the mind of Christ. We cannot be true missionaries if we have not the mind of Christ. We cannot be ministers if we have not the mind of Christ. That is the end of my lesson today. Motivation for God's mercies. Total surrender life to Christ, not conformed, be transformed. Kama umeshindwa, chukua hii summary hapo. Salimisha maisha yako kwa Yesu yote. Moja. Mbili, not conformed. Usikubali kila kitu kipime kupitia Yesu Kristo, hata kama ni mahusiano. Tatu, be transformed. Anaposema be transformed, hii ni issue ya passive voice. Hauwezi ukafanya wewe mwenyewe. Ndio maana iko kwenye past tense pia. Unabadilishwa by somebody else.